Asante sana. Mimi ngojeni kidogo, kwa sababu mimi na ujumbe kutoka Central Kenya. Kwa hivyo tusikizane, si ndivyo? Kwanza mimi ni mshuhuda ya kwamba hii uchaguzi uliibiwa. Tia gazi ya kwanza ni mimi nilitupiwa wakati Chebukati nilimpatia makaratasi akaenda choo nayo na akasema hana hiyo makaratasi. Sio, mnakumbuka? Na nikasema tunakaa kunyamaza, lakini hii itakuja kudhiriki, kuonekana. Kwa hivyo mimi ni mshuhuda. Ya pili, sasa niongee mambo ya Central Kenya, kwa sababu tumeongea ya Kenya ya kutosha. Viongozi wa Central Kenya tujichunge, tusitumiwe vibaya. Tunaelewana? Huyu Gachagua, huyo anaitwa Gachagua, ndiye ameleta shida hii yote. Baada ya uchaguzi, baba alinyamaza, si ndio? Na nyinyi mkaenda kufanya kazi, si ndio? Yeye akajitokeza akasema Kenya itatawaliwa kama kampuni. Simulisikia? Baada ya sisi kunyamaza, akaona kila mtu ni mjinga, sasa ataunda Kenya Kwanza Limited. Na akasema hii keki ya taifa hutagawiwa kama wewe si mwana shareholder wa Kenya Kwanza Limited, si ndio? Ati sasa tumeondoa Article 1 we the people na tumerudi kwa sheria ya makampuni, Companies Act. Na ukiona vile alisema watu kama milioni 7 walichagua Kenya Kwanza, kama milioni 7 wakachagua baba, milioni 7 wakasusia. Kwa hivyo watu milioni 14 Kenya wao sio wenye hisa wa Kenya. Tunasikizana? Kwa hivyo hii vita ambayo inaendelea sio vita ya kawaida, ni vita ya shareholders against non-shareholders. Sisi zote tuko hapa hapa, hakuna mwanahisa na Wa Iria si mwanahisa. Hata Central Kenya tumeambiwa kama wewe ulikuwa unafuata Uhuru, wewe sio mwanahisa pia. Sawa sasa, sawa sawa, eh? Kwa hivyo 70% of Kenyans are not shareholders. Hii si maandamano ya kawaida, kwa sababu hiyo inaitwa nini? Hiyo tunafungua hiyo safa ndio inasema waseme wao ndio wanahisa. Sasa ifunguliwe tujue who is the true shareholder of Kenya. Sawa sawa. Na isipofunguliwa basi, kwa sababu sisi wanahisa ndio sisi ambao hatuna shares ndio wengi, basi tukubaliwe. Najua baba hapendi hivyo, twende UN. UN Charter allows self determination. Watu wanakubaliwa na Umoja wa Mataifa kujitawala, si ndio? Sisi wanahisa 70% of Kenyans, kama haitafunguliwa baba, tutajitawala sasa. Sawa sawa, tutajitawala kwa sababu 70% are non-shareholders. Tutaunda serikali yetu, tutengeneze kitambulisho chetu na tuchukue kodi yetu, si ndio? Kwa hivyo wajitayarishe. Hiyo isipofunguliwa, baba, upende usipende, tutaunda serikali yako, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Hapo hiyo ndio direction. Kwa hivyo hiyo mchezo sawa sawa, hiyo mchezo wanacheza itaunda Kenya mpya hapa, ili tuache na Kenya Limited tuunde Republic of Kenya, si ndio hivyo? Nikimaliza kule Mount Kenya, wimbo ni kutukana huyu mzee. Kazi ya Gachagua ni kuunganisha MPs kila weekend wanatukana baba. Mtu aende atukane baba yake ama babu yake.
Waliuliza huyu ni nani? Gachagua alisema hajui huyu ni nani. Gachagua anapenda, ngoja nimueleze. Anasema yeye ni mtoto wa Mau Mau. Hakuna mtoto wa Mau Mau alikuwa DO. Huyu ni mtoto wa mpishi wa wazungu. Sawa sawa. Baba yake alikuwa anaitwa Boy, come here boy, na mzungu. Akakula minofu yote ya mzungu, alafu yeye akafanywa DO. Sasa anatuambia yeye ni Mau Mau. Hakuna Mau Mau ambaye alikuwa DO wakati huo, hakuna. Kwa hivyo msitishwe na mtu ati hapa ni Mau Mau. Nikimalizia, huyu mzee hatatukanwa tena. Sawa sawa. Na mambo ya maandamano, wanasema Mount Kenya hakuna maandamano. Sisi tumeumizwa kwa majani chai, kwa kahawa, vijana wetu wanaitwa walevi, hawana ajira, hawaendi shule. Kwa hivyo maandamano yetu ni ya hao watu. Thank you very much.
Asante, asante. Wa Iria amesema hajasema? Amesema hajasema? Munakubaliana na yeye?